Bwana, mambo vipi?
Fresh, Shwari kabisa.
Shwari. Bwana, Mapinduzi Cup yameanza na leo Mlandege wametoka sare ya bila kufungana na Azam FC. Mchezo uliutazamaje na mashindano haya kwa mwaka huu umeyaonaje?
Mchezo ni kama ni ulivyo, na kama Azam asifikirie kama kacheza na timu mbovu. Ni kwa sababu tunategemea Mlandege atalitetea taji lake.
Atatetea taji lake.
Kajipanga vizuri msimu huu.
Wewe ni shabiki wa Mlandege?
Yeah.
Ila umevaa jezi ya Azam.
Kuvaa jezi ya Azam ni jezi ambayo pia inawakilisha nchi yetu, lakini mpenzi wa Mlandege kutoka na timu ambayo inatoka kisiwani kwetu.
Kwa hiyo kwa mashindano ya mwaka huu na timu ambazo zimetajwa kushiriki mashindano haya zikiwemo pia timu za kutoka nje ya nchi, unadhani mashindano yatakuwaje pamoja na kwamba tayari yameshaanza?
Mashindano magumu kutokana na dau lililokuwepo, lakini sisi ni kama Mlandege tumejipanga vilivyo na kulitetea taji letu na kuiwakilisha visiwani.
Kwamba ugumu utaletwa na kwa sababu pesa imeongezeka kama bonus kwenye zawadi au kuna kitu kingine?
Ugumu utaleta kutokana na pesa ilivyoongezeka na kutokana na wageni mbalimbali walikwa, na vile vile timu ambazo kama Azam, Simba, Yanga haitokubali tena, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni kama kudhalilishwa kwa matokeo waliyopata, ni wametoka mapema sana.
Msimu huu timu zimekuwa 12, timu zimekuwa nyingi 12 tofauti na msimu uliopita ambapo zilikuwepo timu 9. Unadhani hii inaweza kaongeza ushindani kwa kiasi gani timu kwa
Hii itaongeza ushindani kutokana na ni kama ilivyo watu mbalimbali, kwa sababu waalikwa ni ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuna timu ambazo za hapa hapa visiwani vinaleta ushindani mkubwa sana kutokana wao wataleta changamoto kutokana na Mlandege ambao washafanya jaribio hilo la kuweza kuchukua ubingwa, na wao watajiamini kwa kujiamini kama wao wanaweza, kwa sababu mara nyingi sana timu za hapa visiwani zinakuwa kwenye kombe hili zinakuwa zinaingia katika mashindano haya kama washiriki tu, hawana miundombinu wa kupambania kombe kwa sababu wenyewe wanajidharau. Lakini na imani kwa kutokana na mfano walioonyesha Mlandege, na wao wako vizuri kwa msimu huu.
Kwamba msimu huu timu nyingi za Zanzibar pia zimejipanga kwa ajili ya kuleta ushindani na kubeba kombe, sio kushiriki kama ilivyokuwa msimu.
Ehe, sio kushiriki.
Pamoja na hayo, dirisha la usajili liko wazi na tumezoea kuona nyota kadhaa wakitoka hapa visiwani Zanzibar kusajiliwa na timu za bara. Msimu uliopita kuna msimu kadhaa tuliona wachezaji wanne wameenda Singida Big Stars, lakini pia Ibrahim Bacca alisajiliwa kupitia mashindano ya Mapinduzi. Labda msimu huu unatarajia nini wewe kama mkazi wa Zanzibar, lakini pia mdau wa soka?
Msimu kama huu tunatarajia makubwa, kwa sababu kabla dirisha hajafunguliwa, yani ndio mwanzo dirisha kufunguliwa, kuna kijana tumemtoa na akafanya dau lake kubwa sana Shekhani, na kuna wengine ambao wataonyesha juhudi zao za kupambana. Wapo ambao kama ilivyo Kiswahili kwetu kuna vipaji, anatoka huyu anaingia huyu, kwa hiyo wataonekana ambao zaidi ambao wenye uwezo, na tunaamini ni wapo, lakini kuonekana ni changamoto. Lakini kwa vile timu zinashiriki na zinategemea kuchukua kombe, basi wataonyesha ujuzi wao.
Shehani kwanza, Shehani Ibrahim ambaye amesajiliwa na klabu ya Yanga, kwanza hebu tupe maneno kidogo, ni mchezaji wa aina gani?
Shehani ni mchezaji mzuri kutokana na umri wake, ni makubwa ambayo anayafanya, yani umri na kitendo anachokifanya ni tofauti sana. Kama tulivyozoea. Lakini hilo si la kushangaza kwa sababu visiwani kwetu tumezoea kutoa ambao wachezaji ambao wenye ujuzi ambao ni wadogo sana.
Wanapaita kisi.
Kwa Shehani si jambo la ajabu kutoka hapa visiwani. Na imani kuna wengine wao watatokezea zaidi hao.
Wengi wanasema kwamba yule ni kama Abdi Kasim mpya, wengine wakasema kama ni Faisali mpya.
Ni vigumu kumfananisha na wachezaji waliopita. Ni imani yeye ni mchezaji na atakuja naye kitaaluma yake.
Kwa namna unavyoona anaweza kaisaidia Yanga kwa namna gani?
Wakimwamini ataweza kusaidia. Kikubwa ni uaminifu tu.
Ukiangalia na ushindani wa namba ambao upo pale kwenye kikosi cha Yanga, viungo waliopo akina Khalid Aucho, nafasi ya Shehani kuanza kwenye kikosi cha kwanza unaiona?
Ushindani inakuwa ni kama somo. Akifika pale inategemea na mwenyewe anavyoipokea. Kikubwa apunguze pressure. Mchezaji unapotakiwa ujiamini, akifika pale asichachawe na majina kama vilivyo. Na mwenyewe akipewa nafasi aitumikie. Kikubwa tuwaombe viongozi watuamini, wape nafasi wachezaji wetu wazawa.
Wawape nafasi, Wasiangalie zaidi wageni.
Wachezaji wazawa zaidi. Wasiangalie nini, waangalie mguuni vipi na fiti.
Mguuni imo, mali imo.
Imo.
Bwana, wewe unatokea Uswahilini?
Mimi natokea Uswahilini.
Mitaa ambayo vipaji vipo.
Vipaji vipo kuhusiana, yani kwa hapa kwetu usizungumzie vipaji vipo. Haitegemei mtaa wala wapi. Kiufupi sisi tumezungukwa kwa sababu sisi tunavyotofautiana, kwa sababu mimi pia nishaishi Dar es Salaam.
Umeishi Dar. Sawa sawa.
Kutofautiana na hapa Zanzibar na Dar es Salaam, mara nyingi sana Changamoto inapokuja watu kutoka bara hawaanzi kwenye mpira wa pele, yani ndio kuzungumzia wenyewe gozi. Mara nyingi sana wanaanza chandimu. Basi sasa mtu mpaka kufika kufahamu ule mpira ulivyo inakuwa ashachukua muda mrefu sana. Ndio mara nyingi sana wachezaji wa kibara wanapata maarufu wanapokuwa kubwani. Kutokana na mpira kwanza waanze kucheza kwenye ndondo mpaka, lakini sasa sisi huku kuna viwanja vingi, kisiwa kidogo ni maeneo madogo, lakini maeneo kuna viwanja vingi sana kuliko Tanzania bara. Na pia kuna ushughulikiaji wa vipaji, kuna juvenile, kuna junior, kuna central.
Sawa, wachezaji vijana wengi wanapitia kwenye
Wanatokea sana kwenye juvenile. Yani kama vyuo maalum vya soka.
na kuna mafundi sana, kuna Faisal pamoja na Mudathiri ambao wana trend sana kwenye mitandao. Ukiangalia Faisal akiwa anaichezea timu ya Azam, sasa kwa timu yao ni kinara wa mabao. Labda Faisal Salum kwa hapa Zanzibar mnamzungumziaje Faisal?
Faisal Salum si wa kumzungumzia Zanzibar. Faisal Salum anazungumzia nchi nzima na nje ya nchi nafikiria, kwa taaluma aliyoonyesha yeye.
Kwa upande wenu mitaa ambao anatokea Faisal ama Mudathiri hao unaifahamu?
Ametana ifahamu.
Mitaa ya Mudathiri
Mara nyingi sana sisi kwetu ni vipaji vinakuwa vimejigawa, ingawa Zanzibar ni nchi ya vipaji, lakini mara nyingi sana kwa kwetu Jang'ombe ndio wanatuongoza. Wapo wengi sana sana. Haifai hata kuzungumzia Jang'ombe hiyo.
Jang'ombe hiyo. Sasa kuna Jang'ombe mbili, Jang'ombe Boys pamoja na Jang'ombe Taifa Jang'ombe.
Hizo ni zote na zote zikikutana zina upinzani kwa sababu Jang'ombe pia kuna klabu, hata ukichukulia Juvenile Center nyingi sana nazo zinatokea huko. Ukiachana Jang'ombe Boys na Taifa Jang'ombe, lakini kuna klabu ambazo zinacheza chini yao zinatokea huko Jang'ombe. Utakumbuka kuna Jang'ombe Heroes, yani ziko nyingi na kuzifuatilia zipo.
Jana kimepigwa hapa Kilimanjaro Stars dhidi ya Zanzibar Heroes, bila shaka mchezo ulitazama.
Mchezo ulikuwa mzuri sana.
Na kwa namna ambavyo uliona ushindani ulivyokuwa, unadhani timu yetu ya taifa ya Tanzania ikiungana sasa wachezaji kutoka Zanzibar Heroes pamoja na kutoka Kilimanjaro Stars, unadhani tunaweza tukafanya jambo kwenye michuano ya AFCON mwakani?
Kikubwa tunaweza kufanya jambo sana na ni wachezaji kujitolea na kocha kama ilivyo kuamini wachezaji. Na kikubwa kufanya jambo ni taaluma ya kocha, kwa sababu kocha ndo anajua katika mechi hii nimtumie mchezaji yupi. Sisi ni washabiki mara nyingi sana kwa kuweka kupiga kelele, na sisi mashabiki mara nyingi sana tunahitaji kitu kizuri chenye ubora.
Bara unashabikia timu gani?
Bara nashabikia Simba.
Simba. Nyie ndio mlikuwa mnasema kocha Robertinho hawafanyi. Na wewe ulikuwemo.
Akotokana Robertinho, yeye ni kocha, lakini mara nyingi sana alikuwa akiwanyima watu kuonyesha ujuzi, kwa sababu kila siku wachezaji ni wale wale. Mara nyingi sana wachezaji ambao kwenye first 11 hatuwakuti. Ndo mimi kama mimi ndio naona ubaya wake kwa hapo, kwa sababu kila siku wachezaji wale wale, kwa sababu wanakuwa wanachoka.
Sasa hivi mmejipata mnasema.
Sasa hivi tumejipata kwa sababu kocha aliyokuwa sasa hivi, ingawa asiwezi kusema kaanza kwenye wakati mgumu kutokana na timu alivyoikuta, lakini sasa hivi anavyotuonyesha, anatuonyesha matumaini makubwa, kwa sababu mchezaji yeyote anamwamini. Kuna mchezaji aliyekuwa chini ya kiwango, sasa hivi tunaona mabadiliko yameendelea.
Eh bwana, shukrani sana. Jina lako?
Jina langu naitwa Jabir Suleiman Jabir.
Kutokea?
Natokea Daraja Bovu madukani.
Eh bwana, shukrani.
Asante sana.